Viongozi wenu nataka wasalimie hapa Loitoktok, hapa Kajiado South. Munasemaje? Ati munasemaje? Ati Kajiado South munasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione watu ya one term, one term, one term, one term, one term. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Aishie asiishie? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas. Shida yetu kama taifa la Jamhuri la Kenya ni William Ruto alias Kasongo. Na mtu yote anatembea na Kasongo, anasaidia Kasongo kutufinya, anasaidia Kasongo kutuhangaisha, lazima hata yeye tupigane na yeye. Si ndio? You cannot tell us that you mean well for us when uko na Kasongo ambaye anatupangia mabaya, ambaye ametuumiza, ambaye amehangaisha vijana, ambaye hakuna maendeleo amefanya. Na tunasema hata kama wewe ulipendwa hapa na watu ya Kajiado South miaka 20 na unatembea na Kasongo, wewe ni adui yetu. Si ndio? Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Sisi hatuna shida na mtu yeyote, lakini kila mtu amejua Kasongo aliua vijana ya Gen Z. Si ndio? Wewe kama ndio unatembea na yule mtu aliua Gen Z na unakaa na yeye, ati wewe ndio karani yake, ati wewe ndio unampangia kila kitu, hata wewe ni kama Kasongo. Si ndio? Si mimi nilikuwa na Kasongo alipoua vijana nikamuondokea. Hata wewe karani ya Kasongo, kama unataka usikizwe na mtu yote Kajiado, uachane na Kasongo. Si iko namna hiyo? Kwa sababu wewe ukitembea na mwizi, hata wewe ni nini? Ukitembea na muuaji, ukitembea na mtu ya uongo. Kwa hivyo sisi hatuna shida na mtu yeyote. Sisi tuko na shida na Kasongo na wafuasi wake. Na mtu yote anatembea na Kasongo ni kama Kasongo. Wewe uwesema ati uangaliwe kivyako, na wewe ndio unatembea na Kasongo. Kasongo anatuhangaisha, ameua vijana, ameiba kila kitu, ameingilia mashamba ya Wamasai, amekataa kumaliza barabara ya kwenda Taveta hii ya Ilasit. Alafu wewe unatuambia ati uangaliwe kama binadamu ati kivyako, na wewe ndio mtu ya Kasongo, ndio unabebea mfuko, ndio unapanga mambo ya Kasongo. Haiwezekani. Sisi tunasema tukiua nyoka pamoja na maya, tukiua nyoka pamoja na, tunaua nyoka pamoja na si ndio? William Ruto, kama wewe unapenda watu ya Kajiado South, kwa nini ulianzisha barabara pande ya Taveta pahali umenunua shamba? Kwa nini hungeanzia Ilasit ikiendelea pande ya Taveta ndio watu ya hapa waanze kutumia hiyo barabara? Ni muongo si muongo? Hapa alisema factory ya nyanya ya kusaidia watu ya Kajiado South amekwamisha. Alisema atachimba damu ya maji ya kusaidia wananchi, hakuna. Pesa ya kina mama wazee wale ya miaka 70 mwezi 4 hawajalipwa, si ndio? Ni uongo mtupu. Sasa anasema ati apatiwe miaka ingine 5 ati akuje ajenge barabara, ati apatiwe miaka 5 akuje ajenge damu. Ni uongo si uongo? Ni uongo si uongo? Tunakuambia William Ruto, kabla hujaambia sisi tukurudishe miaka 5, wale vijana ya Gen Z uliwaua, uwafufue kwanza, utuletee hiyo watoto tuwaone na macho. Tukiwaona tutafikiria mambo yako, si ndio? Ati anasema ati wale walikufa atawalipwa milioni 3. Wewe William Ruto, bei ya maisha ya mtoto ni pesa ngapi? How much is a human life worth? Ati wewe unaua watoto alafu unasema ati utawalipa. Kabla huja kuja kudanganya watu hapa Kajiado South, ufufue hiyo watoto. Sasa unajua hii mtu amebeba Wakenya wafala. Kazi yake ni kupiganisha majamii. Anasema Riggy G ni mkabila, mimi naunganisha Wakenya. Kazi yake ni kupiganisha Wakenya. Akifika kwa Wajaluo anabadilisha lugha. Mimi Wajaluo sina maneno, mimi ni mtu wenu.
Hii watu ya mlima unasikia wananikoroga, hata kama walinichagua, wamekasirika na mimi kwa sababu nimeamua kuleta maendeleo kwa Wajaluo. Ndio hii watu ya mlima wananipiga. Mimi sina makosa ingine nimefanya, walitaka nisifanye maendeleo hapa, lakini mimi nimekuja kufanya maendeleo. Na nyinyi watu ya Wajaluo msikuwe na wasiwasi. Hii kiti ya naibu wa rais nitatoa huko mlimani, nitapatia either Wanga ama hii mzee anaitwa Oburu. Kwa hivyo nyinyi watu ya Nyanza mkae na mimi, nitapanga mambo yenu, si ndio? Wajaluo wanafurahi, wanasema two term, tuko broad base, hawajui mtu ni muongo. Haya, anatoka kwa Wajaluo anafika mlimani, anapindua lugha 100%. Nyinyi watu ya mlima mnanijua. Nyinyi tulipendana tangu zamani. Hakuna mtu naweza kuja kati yangu na mimi. Hata hii Wajaluo ninatembelea ni kuwakoroga tu, kuwachanga kidogo. Hii kiti ya naibu wa rais siwezi pea Wajaluo. Kwani mimi ni mwenda wazimu? Mimi sivuti bangi, mimi sivuti sigara, mimi sikunywi pombe. Hii kiti ni ya Mlima Kenya. Ile mnasikia naambia Wajaluo ni kuwa confuse tu ndio waniunge mkono. Kwa hivyo mimi mambo ya Jaluo sitaki, mimi ni mtu ya mlima. Sasa ako na a different narrative depending on where he is. Sasa mimi nimeambia hii Wajaluo, nyinyi hamjui hii mtu, simuuliza mimi, simuniuliza mimi. Atamkoroga, atamaliza ODM, atamletea nyinyi shida, mwishowe atamwacha kwa mataa. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Wajaluo na watu ya mlima na wengine, tusikubali William Ruto akuje katikati yetu. Sisi ni Wakenya, tupendane. Tupendane kama Wakenya, si ndio? Kwa sababu huyu mtu tumemjua, kazi yake ni uongo na kujificha kanisani.
Kwamba mwaka wa 2024-2025 William Ruto aliamurisha Gen Z wote ambao wanaandamana wapigwe risasi, na tulipoteza 364 Gen Zs. Alikuwa na ngoja Gen Z ambao wako kwa WhatsApp, ati wale ambao wanachora cartoon ambayo iko na kichwa sharp, anawaabduct, anawatupa kwa mtoni. Mimi nataka kuambia, tafadhali, mwaka wa 2027 tusipatie mtu kura ambaye aliua Gen Z wetu. Sasa hivi mimi nasikia next week ati amesema kwa sababu kura inakuja, ameamua sasa ati aende alipe, acompensate zile familia ambazo zilikuwa zimepoteza watoto wao. Sisi tunaambia William Ruto, nasikia unapanga kulipa hizo familia milioni tatu tatu. Sisi ile siku wale wazazi wataenda kule State House kupokea hiyo pesa, mimi nitapeana namba yako ya M-Pesa kwa Wakenya wote. Kila Mkenya akutumie shilingi moja moja, tufikishe milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha.
Sisi tunasema huyu jamaa lazima aende kwa sababu uongo wake unamtoka kama kifaduro. Mnajua kifaduro? Yeye kila saa, kila dakika anadanganya. Na pili, yeye ni muuaji. Kina mama mpo? Nyinyi ndio mnabeba watoto kwa miezi 9. Na mtu akiwa mtoto wako utasikiaje? Hebu tumpigie nduru. Tumpigie nduru. Nataka niwaambie, kwa sababu hatutaki kuongea sana, msipate wasiwasi.
Asante.
Kwa sababu Kasongo hata Mungu amemkataa.
Na sisi tuko na controller ambaye kila siku wako na masikio ya President Ruto, na hakuna chochote ambaye tumepata katika kaunti yetu ya Kajiado. Hiyo ndio sababu tunasema hatuwezi kuungana na serikali ambaye hakuna mpango, ambaye tuko na mpango nayo. Hakuna mpango wako nayo kwa sababu ya watu wa Kajiado. Sasa hivi tunaambiwa mambo ya controller ya miaka 20, MP wa miaka 20 ametufanyia nini? Nauliza watu wa Kajiado South, huyu controller ametufanyia nini? Amewafanyia nini? Miaka miaka nenda rudi, Loitoktok imesimama katika mahali ambapo hakuna maendeleo. Hata nukta ya kilomita 1 hakuna lami. Stima haijakokuwa connected kwa miaka hiyo yote 20. Watu ni kung'ang'ana kujiwekea stima. Hakuna project yoyote ile. Sasa tunataka kumwambia controller, lazima wakati huu unaenda nyumbani. Ama namna gani?
Tunamwambiaje? Aende wapi? Oldiasika. Hebu tumuonyeshe mahali Oldiasika iko, pande ile, pande ile, pande ile, pande ile. Aende Oldiasika ama namna gani?
Sisi tumekuja Loitoktok kushona urafiki na kuwanyenyekea kwa heshima. Kama DCP Party tutakuwa na mgombea urais na sio mwingine. Rigathi Gachagua shall be our presidential candidate. Si mko tayari kwa uchaguzi ya next year? Tarehe 10 mwezi wa 8. Si Kasongo ameharibu uchumi. SHA inafanya kazi. Hapa Loitoktok ametengeneza mabarabara ya lami. Aende asiende?
Aende.
Aende asiende?
Aende.
Wangapi wanasema aende, aende,